Samueli wa kwanza sura yake ya 14 na mstari wake wa 24 hadi 29. Bible inasema kulikuwa kuna vita kati ya Waisraeli na Wafilisti. Kama hivi leo Wafilisti ambao tunaweza kuwaongelea wa leo ni wachawi na washirikina na wanafiki walioko ndani ya familia. Ni watu wanaotesa familia nyingi sana. Maana mchawi anaweza zaliwa ndani ya familia na akaroga wote na ni ndugu zake. Na yuko tu ndani yenu na mnakula naye na hamwezi muhisi kama ni mchawi. Ila usiku anachokifanya anakijua mwenyewe. Unanielewa? Na Wafilisti na wenyewe ni watu walikuwa wanapenda kuvamia Waisraeli, wanawapiga, wanawatesa, wanawaharibu kila mara. Sasa ikatokea siku Mungu akamwambia mfalme Sauli kwamba nataka hawa Wafilisti nimewaweka mikononi mwako, uende ukawaue. Ila mfalme aliwapa agizo kwamba mtu yeyote asile chochote. Ni askari wanapigana vita, alafu wanaambiwa usile chochote. Kuna watu ndani ya familia wameamrishwa kutokula chochote. Maana ni nini? Unapigana vita ya kiuchumi, unatafuta hela, ila ukipata hauzikuli, hauzifaidii. Unaweza pambana vita, unajenga nyumba, lakini ukijenga nyumba, nyumba yako inageuka kichefuchefu. Mke anaanza kukutukana ama mume anaanza kukudharau, nyumba inakuwa ni ya moto, nyumbani hapakaliki. Hiyo ina maana umetafuta lakini huwezi kufaidia, maana kuna mtu amekataza usiwahi kufaidika na chochote, ama usile kitu chochote ambacho kinaweza kusababisha ufike mahali useme aisee, Mungu yupo. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Yoshua, Biblia inaeleza kwamba Mungu aliwaambia Waisraeli, ninaenda kuwapatia nchi ya baba zenu ambayo ndani yake kuna maziwa na kuna asali. Halo? Kwa kumbe kula asali na maziwa ilikuwa ni haki ya Waisraeli. Ni haki ya nani? Ya Mwisraeli. Anatakiwa ale maziwa na ale asali. Lakini mfalme anasema msile chochote, na wako vitani. Na si kwamba asali haipo, ipo. Biblia inasema asali ilikuwa hadi inamwagika, yaani haihitaji kutumia nguvu, hadi inamwagika. Ndio unaona kuna watu kwenye familia, kuna familia zimebarikiwa sana tena sana, watoto wote, huyu ana PhD, huyu ana masters, huyu ana degree, yaani mpumbafu ya mwisho kabisa ina degree kwenye familia. Lakini angalia sasa, mwenye PhD hana kazi, na kama ana kazi ni mlevi, anazaa na kila mwanamke, kila mwaka na mtoto. Kuna faida ya PhD hapo? Hiyo ina maana kuna watu wako na vitu vinawazunguka ni vizuri, lakini huna ruhusa ya kuvimiliki, huna ruhusa ya kuvitawala, huna ruhusa ya kuviishi. Sema tena asali. Asa nikatafsiri asali ni baraka iliyo kubwa kwenye familia. Mfano, nikisema baraka iliyo kubwa kwenye familia, maana Biblia inasema nchi. Hiyo neno nchi ni ardhi. Ni nini? Maana ni ardhi inao uwezo wa kufuga nyuki vizuri wakafugika. Ni ardhi ambayo mkifuga ng'ombe wa maziwa watakubaliana na wataleta maziwa. Ndio kuna watu ambao mmezaliwa kwenye ukoo, sio ukoo maskini, ni ukoo wa kitajiri, lakini nani anakula maziwa? Nani anakunywa hiyo asali? Nani analamba hiyo asali? Baba yako alikuwa tajiri, ndio. Wewe una faida gani na utajiri wa baba yako? Hauna lolote, unabakia na historia. Baba yangu ndio alikuwa wa kwanza kumiliki gari kwenye huu mtaa. Iko wapi? Haipo. Baba yangu ndio alikuwa na mashamba mengi sana. Yako wapi? Hata moja halipo, na mna kesi mahakamani. Na tena unakaribia kushindwa, udhulumiwe. Kuna faida tena? Unabakia na historia tu. Kaka yetu alikuwa ni mwanzilishi wa kampuni fulani. Yuko wapi? Hayupo. Halo? Kuna familia ambazo zimezaliwa Mungu alishatengenezea mbegu ya utajiri tayari. Maana yake ni nchi inayotengeneza maziwa, ni nchi inayotengeneza ardhi imezaa watu wanaoweza kuleta impact kwenye familia ama kwenye ukoo, lakini kuna nguvu ya madhabahu fulani inakataa wale watu wasitengeneze matokeo chanya kwa jamii inayowazunguka.
Tubatilishe hivyo vitu. Kama kuna mtu uko hapa ambao kwenye familia yenu watu wanajikuta kabisa, unaona huyu ana idea, anaweza kusoma vizuri, lakini anaishia njiani. Manake kuna kitu kinachosababisha wasifike wapi? Mbali. Unaweza jikuta kabisa mtu ameanza vizuri kabisa, anaanza ka kioski vizuri kabisa, unaona kabisa huyu kijana anajiheshimu, ana adabu, anajilinda, anaonyesha hela kwenye familia, unaona kabisa anaenda anaenda anaenda, lakini baada ya muda anageuka mvuta sigara, mvuta bangi, yani vitu tu vingi vingi havieleweki. Maana yake ni nini? Kuna madhabahu inazuia mtu asiende mbali. Kuna kiapo. Ndio kile kiapo Sauli aliapisha wanajeshi wasikule asali, waliwale wasifanye chochote. Nani ananielewa vizuri? Ni nini unatamani lakini hauna? Maanake kuna mtu anazuia, kuna mtu ameshikilia, kuna mtu amekataza. Hivi unajua kuna watu wameweka watu kiapo, unaruhusiwa kuolewa lakini huna ruhusa ya kucheka kwenye ndoa. Unaruhusiwa kuoa, huna ruhusa ya kufurahia ndoa hata siku moja. Usilete masiala. Kuna watu wako hapa hivi wako kwenye ndoa wanajikunja, ni vile tu kwamba hawawezi kukuambia siri za ndani. Matusi, hiyo neno unaotamkiwa, Biblia inasema Mungu yuko nyuma ya neno alitimize. Kwa hivyo ukitamkiwa neno baya, ina maana shetani anasimamia lile neno baya, anakuja kulitimiza. Maana mtu anayekutamkia mabaya huyo hana roho ya Mungu. Tunaenda kuvuruga kila mtu yeyote aliweka kiapo kwamba hautafanya kitu fulani cha maana kwenye familia. Sasa ninapokupa hiyo asali, asali ina ladha tamu. Kwa watu wote wanaojua ladha wanafananisha kwamba hakuna kitu chenye ladha kama asali. Haleluya. Maana yake ni nini? Nataka niweke hiyo testi kwenye mdomo wako, kwenye ulimi wako. Alafu mwili wako, unajua mwili wako ndo chemchemi ya mafanikio. Unaelewa hiyo? Mwili wako ndo chemchemi ya nini? Ya mafanikio. Ndio maana mtu yoyote akifunga mafanikio lazima aweke alama kwenye mwili wako. Umenielewa? Anaweza sikuwekee mapepo ila akakuwekea alama inayokucontrol tu. Inakuwa inafanya tu vile ambavyo inasababisha apate mawasiliano. Anakuwa anakuambia tu leo amke na hasira, naona amke. Sasa ninapokupa hiyo asali inaenda kuleta effect ya moja kwa moja kwa mtu aliyezuia kwamba usiwahi kufanya hivi. Sasa akishachokozwa, si ndo anataka kupagawa? Ndio nguvu ya Mungu sasa, akitaka kuleta mishale yake inakutana, kuna neema ya Mungu mpya imeingia ndani yako. Ile mishale inayokuja lazima inaanza kurudishwa ilikotoka. Unaanza kunielewa kidogo? Kwa haisikupi tu asali kwa sababu nimekupa, hapana. Hiyo asali tumeiombea ina roho ya Mungu, ina nguvu ya Mungu ndani yake, ambayo inaenda kukusajilisha mbinguni kwamba umesajiliwa upya kwa watu wanaotakiwa kufanya vitu vya maendeleo. Sasa mtu atakayetaka kuja kuzuia tena maendeleo hata kuwa adui yako tu, anakuwa ni adui wa Mungu. Sasa Mungu anaanza kushughulika naye. Ndio niko nataka nitabirie mtu mmoja aliyepitia vita vingi hapa kwamba vita yako leo Bwana ameichukua. Nasema aliyekupiga vita kwamba hautaolewa, vita vyako Bwana amevichukua leo. Aliyepiga vita familia kwamba hamtasoma wala kusomesha, nasema Bwana amechukua vita vyako. Aliyepiga vita kwenye familia akasema ni marufuku kucheka kwenye ndoa yako, nasema Bwana amechukua vita vyako leo. Na wewe utaanza kucheka tena kama wengine, na wewe utaanza kujenga kama wengine, utafanya vitu vya maendeleo kama wengine. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba hawa wanajeshi walipoona asali, roho mate zinawatoka, wanatamani kula asali, lakini wakikumbuka kiapo, wanakulaje? Mfalme amesema wasile. Na wewe kuna mizimu ya ukoo, ni falme za ukoo zimesema huna ruhusa kufanya hiki. Ukitaka kufanya biashara unajikuta unashindwa, ukitaka kufungua duka unajikuta unakula mtaji, unataka kuchumbiwa huyo mwanaume unamtukana, unafanya hivi. Kumbe kuna mtu aliweka maagano na amekataa usifanye kitu fulani. Lakini leo tuna habari mbaya juu yao. Nasema leo tuna habari mbaya juu yao. Yeyote alizuia usiwahi kufanya kitu cha maendeleo ataenda kuona wazungu, na kwambia, nasema ataenda kuona kizunguzungu. Bible inasema ya kwamba ndani ya lile jeshi akatokea mtu anaitwa Jonathani. Huyo Jonathani alipotokea akajikuta pale ameingia, watu wote wamezubaazubaa, hawajielewielewi, lakini wamekamata vitu mateka.
ila hawajui wavibalizaje wala vitumiaje. Ndio kuna watu ambao wana akili lakini hawajui jinsi ya kuzitumia. Kuna watu ambao wana nguvu lakini hawajui jinsi ya kuzitumia. Ndio wale watu ni askari lakini wanaona asali wanaoiogopa kwa sababu wanaogopa sauti ya mtu. Leo nataka nikugeuze kwa Yonathani. Hautaogopa sauti ya mizimu ya ukoo wenu. Kama kuna agano lilisema sauti ikasimama kwamba kwenu huku hakunaga watu kwenda Ulaya, nasema hiyo sauti haitakutisha wewe. Wewe unabadilishwa katika jina la Yesu. Wewe unabadilishwa katika jina la Yesu. Yonathani akasema, oho, nisile asali na asali ninaona, kwa nini nisile? Wacha nile nione. Kama kuna mtu alisema kwenu hakunaga kuoa, ninakwambia uoe uone kama ndoa itakufa. Kama unatoka hapa, chochote utafanya kitadumu. Nasema chochote utafanya kitafanikiwa. Niko naona watu 28 ndani ya mkutano huu ambao Mungu anaenda kuwapatia mtaji wa biashara kabla ya mwezi wa 10. Nasema kuna watu 28 hapa Mungu anaenda kuwapa mtaji wa biashara kabla ya mwezi wa 10. Sijui ni nani huyo, sijui nani unataka nichukue ule mtaji kutoka mbinguni. Kuna watu 28 hapa, naita mtaji wa watu 28 hapa kutoka mbinguni. Ninaona malaika wa Bwana wamefungua hazina mbinguni, wanafungua hazina mbinguni, na kuna malaika wengine na waona wanaenda kuzimu, wanapiga minyororo iliyofunga hela, wanapasua maboksi yaliyofunga mitaji ya watu. Nami naanza kuita hizo hela, naita huo uwezo, naita hiyo nguvu. Biblia inasema tutamkumbuka Bwana, maana ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Ninaagiza hiyo nguvu ya utajiri ikufuate, nguvu ya mtaji ikufuate. Pokea mtaji mpya, pokea mtaji wa biashara, pokea mtaji wa kilimo, pokea mtaji wa kufuga, pokea mtaji unaoeleweka. Haleluya. Bible inasema ya kwamba Yonathani alipoonja asali alichukua tu fimbo, sema fimbo. Alipochukua fimbo akagusa ile fimbo kwenye asali, maana pale kwenye sega la asali kulikuwa kuna nyuki. Hawezi peleka kidole, maana kidole kinaweza ng'atwa na nyuki. Akampatia fimbo. Ndio na mimi leo nataka nikwambie, kuna mtu mkono wa Mungu sio mfupi, unaenda kunyoshwa kwenda kuzimu. Maana ukienda peke yako mkono unaweza katika, lakini kuna mkono wa Mungu wenye nguvu unaoweza kuelekea kuzimu. Haujanielewa hapa. Kuna mtu ambaye baraka zake zimekumbatiwa na nyoka. Ninatuma mkono wa Bwana kwenda kwenye hiyo nyoka sahihi. Kuna mtu ambaye nyota yake imefunikwa na wachawi. Natuma mkono wa Mungu ende kwa hao wachawi leo. Natuma uwezo wa Mungu ende kwa hao wachawi leo. Jonathan aliponyosha fimbo, akachukua asali, akaweka mkononi, akalamba. Baada ya kulamba, Biblia inasema macho yake yakatiwa nuru. Asali imeingia tumboni, lakini macho yako kichwani yakatiwa nuru.
Yes. Hallelujah.
Ndio maana kuna vitu duniani hutaki kudadisi, vya Mungu haiwaga hawezi kudadisika.
Hapana.
Macho ikatiwa nuru, akaanza kuona kuliko wengine. Ninakufungua macho yako kupitia asali leo. Utaona hela kuliko wengine ndani ya familia.
Hallelujah.
Unasema utaona mahali pa kufanyia kazi kuliko wengine kwenye familia.
Hallelujah.
Utaona fursa za kibiashara kuliko wengine ndani ya ukoo wako. Nasema utaona kiwanja cha kujenga kuliko wengine. Kuna watu macho yao yatafunguka hapa. Utaanza kuona madini mahali wengine hawaonagi madini. Nasema kuna watu macho yao inafunguka hapa.
Yes, yes, yes. Preach, mwana wa nabii.
Utaona mkataba wa kazi mahali wengine wote walikataliwa kazi.
Hallelujah. Yes, hallelujah.
Kuna watu wanapatiwa macho hapa. Utaanza kuona pete ya ndoa mahali wengine walikuwaga wanaachwa na kuachika.
Yes, hallelujah. Prophesy, prophesy.
Kama ni wewe niko na kutabiria hapa leo, nasema pokea macho ya kiroho, pokea macho yanayoeleweka.
Preach, mwana wa nabii Elisha. Yes, napokea. Napokea. Raboseke.
Haleluya.
Yes. Preach, mwana wa nabii Elisha.
Ndio Jonathani macho akatiwa nuru, akaanza kuona.
Nuru.
Namba 2, nguvu zikaingia mwilini. Mifupa ilikuwa imelegea, mifupa ikaanza jikaza, tayari kwa ajili ya vita.
Yes.
Kama kuna mtu alikuloga akapoteza nguvu ya biashara, leo nasema nguvu ya biashara inarudi.
Yes.
Haujanielewa. Nasema nguvu ya biashara inarudi.
Kama kuna mtu alikuloga akapoteza nguvu ya maombi, leo nasema nguvu ya maombi inarudi.
Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Kama kuna mtu alikuroga akapoteza nguvu ya kuzaa, nasema leo nguvu ya kuzaa inarudi.
Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Kama kuna mtu alikuroga akapoteza nguvu ya kusoma neno, nasema nguvu ya kusoma leo inarejea.
Yes. Hallelujah.
Nani yuko tayari kurejeshewa vya kwake hapa? Aliyezoea kuchukua nywele zako kupeleka kwa mganga, ati anaiba akili, kuanzia tarehe ya leo asubutu tena atageuka kuwa kizunguzungu cha mtaa. Nimesimama kama mwana wa nabii Elisha leo.
Ndio.
Ninatangaza yeyote anazoea kukuroga ovyo, yeyote anazoea kukutumia panya wa kichawi, anazoea kukutumia miujiza ya kichawi, anakutengenezea mazingaombwe nyumbani, hiyo mazingaombwe imrudie mara saba.
Yes. Hallelujah. Ndio. Ndio.
Nasema hiyo mazingaombwe imrudie mara saba.
Yes.
Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Waamuzi, Biblia inasema hivi, Samsoni alikuwa anaenda fuata mke.
Ndio. Aha. Ndio.
Alipokuwa anafuata mke, akakutana na simba.
Ndio.
Hii safari ya Samsoni ilikuwa na watu hawa msafara wa watu wangapi?
Watatu. Watatu.
Baba yake, mama yake na yeye Samsoni.
Yes.
Lakini aliyeona simba ni Samsoni peke yake.
Oh yes, oh yes.
Maana Samsoni alikuwa yuko na haja ya mke.
Oh yes.
Baba yake na Samsoni alikuwa anaenda tu kwamba atafanyaje, maana mtoto ametaka.
Oh yes.
Kwa hivyo angeona simba mara moja angeshawishi mtoto warudi. Sijui kama mnanielewa vizuri.
Yes.
So ukiona adui yako, ukiona mtu anakutukana sana, ujue nyuma ya mwenye matusi kuna vitu vyako.
Yes. Aha. Ay, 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 Yes.
Usipoogopa matusi, vya kwako utavipata. Ukiona watu wanakupiga vita sana mtaani, ujue ule mtaa sio wa kuhama, ndo wenye baraka zako.
Amen. Aha. Yes. Ay,
Ukiwashinda wale watu wa mtaani, ndo baraka zako utaziona. Ukiona watu kazini wanakupiga vita sana, ujue anayekupiga vita sana anajua cheo chako cha kesho.
Aha. Yes.
Kwa ukimshinda yule mtu, cheo chako utakipata.
Yes.
Ni marufuku kukata tamaa. Pigana na adui yako, maana nyuma ya adui yako kuna baraka.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Preach, preach, preach.
Nasema pigana na adui yako, usiogope umbile lake.
Yes.
Biblia inasema Samsoni alipoona simba alikuwa hana nguvu, lakini Biblia inasema roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu.
Aha. Ndio. Yes.
Yaani maana yake alikuwa anatembea tu akajikuta, ehe, unakuja wapi? Kakamata simba, shika midomo ya simba.
Yes.
Biblia inasema akararua kama vipande viwili kule, akaacha mzoga pale, akaendelea na safari. Sawa. Sasa siku Samsoni yuko narudi, ameshalipa mahali na kila kitu, maisha yanaendelea. Anaona akasema ngoja niangalie yule jirani nililaruaga hapa, alijifanya ananisumbua sumbua, ngoja nione ndani yake kulikuwa kuna nini. Jamaa akakuta asali, nyuki wako pale, washatengeneza na asali. Akasema ala, ulinisumbua sana, wacha nifaidie na nifaidi kitu ulichokitunza, nifaidi matunda yako.
Yes.
Mwingine anaota ndoto anakimbizwa kila siku. Oh, oh, oh. Unaamka asubuhi, afadhali, kumbe ilikuwa ni ndoto. Kumbe wanaokukimbiza wanajua kilicho ndani yako, na wewe mwenyewe haujijui.
Aha. Yes. Ndio.
Asa ukiotaka ndoto unakimbizwa sana, ujue ndani yako kuna vitu vya thamani.
Aha. Oh yes.
Sasa unachotakiwa kukifanya ni nini?
Aha.
Ambia Mungu kuanzia leo, kwanza nashukuru maana nimewakimbia na hawajanishika.
Aha. Yes. Yes.
Hiyo ni namba moja.
Ndio.
Namba 2, nasimamisha walinzi wa kupigana vita kwa niaba yangu.
Yes. Oh yes.
Na hao walinzi na wasimamishaji ni kuchukua sadaka kupeleka madhabahuni. Ukiweka hiyo sadaka madhabahuni inasimama. Malaika wanaofanya kazi kwenye hiyo madhabahu watakuwa wanapigana vita vyako ili wachawi wasiibe vitu vyako.
Yes. Oh yes. Oh
Angalia leo huwezi sema amina kwa sababu nimesema sadaka.
Amen. Amen.
Nasema hivi, hakuna mzimu utabakia salama ndani ya mwili wa mtu.
Oh yes. Amen.
Hakuna jini inabakia salama ndani ya mwili wa mtu leo.
Oh yes.
Hakuna pepo wala roho ya kibinadamu ya kichawi ya ukoo yenye uwezo wa kukaa kwenye mwili wa mtu hapa.
Aha.
Lazima vyote viondoke.
Oh yes. Amen.
Ambia kila mgeni, Sema kwa sauti, kila mgeni aliye ndani ya mwili wangu bila hiari yangu au kwa hiari yangu, lakini yuko kinyume changu, leo siondoki naye hapa.
Kila mgeni aliye ndani ya mwili wangu bila hiari yangu au kwa hiari yangu, lakini yuko kinyume changu, leo siondoki naye hapa.
Na we mgeni uliyejificha ndani yangu, iwe huko kwenye damu au kwenye nyama zangu au kwenye mifupa yangu au kwenye mishipa yangu au kwenye ngozi yangu au kwenye jointi zangu, na kuambia leo huondoki na mimi, uachie mwili wangu kabisa, sikutaki kwa jina la Yesu.
Na we mgeni uliyejificha ndani yangu, iwe uko kwenye damu au kwenye nyama zangu au kwenye mifupa yangu au kwenye mishipa yangu au kwenye ngozi yangu au kwenye joint zangu, nakwambia leo uondoki na mimi, uachie mwili wangu kabisa, sikutaki kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.